Ndaro na Leonardo hapa Mlimani City, tuko na mama yetu hapa, Mama Wigi amekuja hapa kuangalia kile ambacho watoto wake atakifanya leo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Naona maiki ziko nyingi sana hadi unaziogopa.
Nakwambia ni
Wanao wana hamu ya kusikia neno lako katika usiku huu. Watoto wako wako hapa wanakuja kushow love kwa watu, lakini pia kuwachekesha. Umeipokeaje hii competition ya watoto wako wawili Ndaro na Leonardo?
Mimi nimepokea kwamba nimekuza. Unajua ukilea watoto ukaona hata jamii inaanza kuwatambua kwamba sasa ni wakubwa, wakatambua wanachokifanya, wewe mzazi unajisifia. Mimi nimefurahi tu, naona kwamba sasa wanangu wamekuwa.
Kama mama, leo ni watoto wako wawili, wewe mwenyewe wote wapo kwenye kinyang'anyiro cha fedha fulani. Kuna namna mama una wish kwamba mwanangu fulani akifanikiwa kuchukua nitafurahi zaidi?
Hapana, mimi ni mzazi, wote ni wa kwangu. Unasikia? Mimi atakayepata kikubwa ni wa kwangu, atakayepata kidogo ni wa kwangu. Alafu mimi sasa sijui, sioni kama kuna aliye zaidi ya mwenzie. Ila leo watu wataamua wao wenyewe kwamba fulani ndio zaidi ya mwenzake. Lakini mimi kama mama mimi naona wote wako sawa.
Sawa sawa. Kama mama ambaye unachekesha na watoto wako, moja ya mambo makubwa sana mitandaoni ni kati ya Leonardo na Ndaro, nani anaongea sana Kiingereza? Wewe ambaye unafanya kazi nao, kwa kweli sikio lako limewahi kumsikia nani akizungumza vizuri Kiingereza?
Wote wanajua Kiingereza, ujue Ndaro pia ni mwalimu. Ni mwalimu aliyesoma tu kabisa. Sema tu katika mizaha yake yeye amemwachia mwenzake aongee Kiingereza, yeye aongee Kiswahili tu. Kiswahili na Kiha anachanganya yule.
Unadhani okay, tuendelee mama.
Kwa hiyo mimi nasema wote ni wasomi tu wale, mmoja engineer, mmoja mwalimu. Kwa hiyo Kiingereza anakijua tu.
Sababu gani imefanya kina mama kama wewe kuwa adimu kwenye tasnia ya comedy hapa nchini?
Uoga. Wanaogopa kufa kwenye stage. Kwa sababu stand up comedy sio ya kitoto, ni kausha damu. Sasa mtu anasema wasipocheka tu. Sasa mimi wasipocheka wacheke napita nao tu.
Competition hii hapa unahisi wazingatie kitu gani hasa wana wawili?
Wazingatia wao wenyewe kulinda heshima yao, kulinda upendo wao. Unajua comedian tuna upendo sana kuliko wasanii wengine wote. Kwa hiyo nao wajue hii ni biashara, hii ni competition, sio ugomvi. Kwa hiyo hata katika kusema panchi zao zisiwe za kiugomvi, za kiuchonganishi, kufurahisha watu wa mitandaoni. Wao wachekeshe tu, wafanye kazi yao kama wachekeshaji, wapate chao, basi na watu wapate burudani.
Tumeona hii competition imeandaliwa na Baba Levo na pia tumeona mwanao Coy Mzungu ambaye kama aliwachukua wale kama walezi wake kipindi kile cha Cheka Tu na kuwaweka katika nafasi nzuri mpaka leo hii. Unafikiri labda hakuna ile minong'ono kati ya Baba Levo pamoja na Coy Mzungu?
Hapana, Baba Levo mimi nafikiri anampenda Coy Mzungu kama mdogo wake. Na Baba Levo hicho kitu alichokianzisha ni Media 7 Media, nafikiri ni platform ya vijana wote. Ndio maana umeona hata watu baki, watu kuja, watu kati, Cheka Tu wote amewachukua. Amewaweka pamoja. Ina maana yeye hajatenga kwamba anachukua platform fulani tu. Kwa hiyo mimi hakuna tatizo lolote yani kati ya Baba Levo na Cheka Tu.
Kwenye video za YouTube tumekuwa tukikuona mara nyingi sana na Mboneke. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana, hongera kwa hilo kwanza. Lakini hatujawahi kumuona stejini, ni kwamba hujawahi kumshawishi kwamba one day anaweza akasimama stejini akafanya vizuri?
Kama unatufuatilia aliwahi kunisindikiza tena hapa hapa Mlimani City. Lakini na yeye anajiandaa kufanya stand up comedy.
Okay, so tumtegemee siku yoyote.
Siku yoyote. Tena ataandaa show kubwa tu kabisa, watu wote mtamuona.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya.
Mama moja ya vitu